Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Masala ya pili, hukmu ya jarhu na taadili. Yani ni ipi hukmu ya kujeruhi? Kujeruhi na kuadilisha ni jambo ambalo lipo katika sheria hii na wamelitaja ahlul ilmi katika vitabu vyao, na jambo hili ni jaiz, hukumu yake jambo hili linafaa, lakini wakati mwingine linakuwa ni wajib ikihitajika kufanya hivyo, ni wajib kwa makubaliano ya ahlul ilmi, na limethibiti jambo hili katika Qur'an na katika Sunna na katika maneno ya ahlul ilmi. Ama katika kitabu cha Allah aya ni nyingi. Allah tabaraka wa taala ameteremsha aya akimrad Abu Lahab, tabbat yada abi lahab wa tab, mpaka mwisho. Hii ni rad. Allah tabaraka wa taala amewaradi wanawachuoni wa Kiyahudi na Kinasara, ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhban la ya'kuluna amwala an-nasi bil-batil wa yasudduna an sabilillah, mpaka mwisho wa aya. Hii zote ni raddi ndani ya Qur'an, Allah tabaraka wa taala akiwaraddi Mayahudi na Manasara. Lakini imethibiti katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema bi'sa akhul ashira, bi'sa akhul ashira, hii ni radd. Lakini pia Mtume anasema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Kwa hiyo hii pia ni dalili ya kuwa hii raddi au rudud, hii pia ni dalili ya kuwa rudud ala al-mukhalifin ni jambo ambalo limeasisiwa katika sheria hii ya Kiislamu na limethibiti katika Qur'an kama tulivyoona na katika Sunna. Na al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Al-Majmu' al-Fatawa mjeledi wa 28 ukurasa nambari 231 anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين. أنا سيما ومثل أئمة البدع نمفانو وواتو وبدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة، katika wale ambao wana maneno yanayokhalifiana na kitabu na sunna, au alibadati almukhalifati lilkitabi wassunna, au ibadat ambazo zimekhalif kitabu na sunna, kwa maana hawa wazushi wamezusha maneno au ibadat ambazo zimekwenda kinyume na kitabu na sunna. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa inna bayana halihim wa tahdhira al-ummati minhum, kwa hakika kubainisha hali zao watu hao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kutahadharisha umma kutokana na wao, wajibun bittifaqi almuslimin, ni wajibu kwa makubaliano ya Waislamu, makubaliano ya Waislamu wote, sawa. Lakini pia Abu Mus'ab, kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kufaa na kuwekewa sheria arraddu ala almukhalifin na hukumu yake kwamba ni jambo linalofaa na ni wajib ikibidi. Lakini pamoja na hayo, Abu Mus'ab pamoja ya kukiri kwake kuwa jarhu wa taadil ni faradhi kifaya, kwa sababu kuna sauti anasema kwamba jarhu na taadil ni faradhi kifaya, amesema hivyo, lakini anataka mlango huu ufungwe, na kama utafunguliwa basi uwe kwa baadhi ya watu. Tanukuu maneno yake, anasema mwacheni al-Imam Fauzani aseme mlango wa jarhu na taadili, mlango wa jarhi na taadili ulikuwa fi zamani riwaya, sasa hivi haufanyi kazi, muache aseme hivyo. Kwa nini? Kwa sababu vurugu nyingi sana, kwa sababu vurugu nyingi na sura mbaya inapatikana katika dawa salafia. Ni bora kuufunga huu mlango wa jarhi na taadili, na kama pigia mstari hilo neno, kama yanavyopenda kusema pigia mstari, sisi tunakwambia pigia mstari hilo, na kama utabakia wazi, ubakie wazi kwa wahusika wachache wenye vigezo kuwa wao Ni watu wa jarhi na taadil.
Mwache al-Imamu al-Fauzani aseme kwamba mlango wa jarh wa taadili ulikuwa fi zamani riwaya, sasa hivi haufanyi kazi. Mwache aseme hivyo. Kwa nini? Kwa sababu fawdha hizi, vurugu hizi na tija mbaya inayozalikana kwenye dawa salafia, ni bora kufunga huo mlango wa jarh wa taadili, na kama utabakia wazi, ubakie wazi kwa wahusika wachache wenye vigezo vya kuwa wao ni watu wa jarhu wa taadil, ambao wao wana nafasi kidini ya kusimamia mlango.
Haya ndio maneno ya Abu Mus'ab. Sasa majibu yetu sisi katika maneno haya ni yapi? Tunamwambia Sheikh Fauzani hakusudii jarhu katika adala, bali anakusudia jarhu katika dhabtu na hifdhi, kama tulivyotangulia kusema. Hiyo jawabu la kwanza. Jawabu la pili, ni fujo gani ewe Abu Mus'ab zilizopatikana kwa sababu ya jarhu za masalafi? Ni fujo gani? Ni fujo gani ambazo zimepatikana katika jarhu za masalafi? Ina maana masalafi kuwabainishia watu haki na kuwabainisha watu wa bid'a na wazushi na mukhalifun, jambo hilo limeleta fujo. Sasa ziko wapi? Ni fujo zipi hizo? Je, tunakuuliza swali jingine. Je, fujo na vurugu za baadhi ya watu ndiyo iwe sababu ya kufungwa mlango huo? Sawa? Fujo na vurugu za baadhi ya watu, je, ndiyo sababu ya kufungwa mlango huo? Sawa? Au tuseme fujo na vurugu za baadhi ya watu sio sababu ya kuzuia jambo ambalo limeshariiwa katika dini, limewekewa sheria katika dini na manufaa yake ni makubwa katika Uislamu, kama tulivyoona katika ahamiyatu aljarh. Kwa sababu wewe ukisema hivyo sasa utalazimisha kwamba pia jihadi izuiwe, patangazwe kwamba hakuna jihadi kwa sababu kuna Boko Haramu, kuna Alshababi. Itakuwa maneno yako yanalazimu hivyo kwa sababu kuna watu wanaofanya fujo kwa jina la jihadi. Sasa je, ikiwa kuna wanaofanya fujo, sawa, kama unavyodai wewe, japo sisi hatujaona hizo fujo kwa masalafi, wewe unadai hivyo na umeshindwa kuthibitisha fujo zenyewe ni zipi. Kwa hiyo tunakwambia fujo zilizopo kama unavyodai wewe na vurugu za baadhi ya watu kama unavyodai, sisi wenyewe masalafi hatujaona fujo katika rudud, lakini wewe uliyeziona kwa maneno yako wewe, hizo fujo na vurugu za baadhi ya watu si sababu ya kuzuia jambo ambalo limewekewa sheria katika dini hii na manufaa yake ni makubwa katika Uislamu, kwa sababu dini imehifadhika kwa mlango huu. Sawa? Kwa hiyo hayo ndio majawabu yetu sisi kwa Abu Mus'ab katika jambo hili, na haya maswali yanatakiwa ayajibu. Hili swali ni fujo gani ambazo zimepatikana kwa sababu ya jarhu za masalafi, anatakiwa ajibu hili swali Abu Mus'ab. Kisha anauliza Abu Mus'ab katika sauti zake kwamba kwa nini sisi dini yetu tunaifanya asiyefanya jarhu huyo si salafi? Kwa nini? Anauliza hivyo Abu Mus'ab katika moja ya sauti zake.
Kwa nini sisi dini yetu tunaifanya kwamba mtu asiyefanya jarhu huyo sio salafi? Kwa nini?
Sasa sisi tunasema haya ni madai yasiyokuwa na uthibitisho. Ni nani wewe Abu Mus'ab? Ni nani katika masalafu aliyesema kwamba ikiwa mtu hafanyi raddi kwa watu wa bid'a huyo si salafi? Ni nani aliyesema maneno hayo? Usiseme tu maneno bila ya uthibitisho. Sasa sisi tunakuuliza ni nani aliyesema maneno hayo? Lete ushahidi wa haya maneno unayoyasema. Na je, kila aliyeitwa salafi au kila ambaye ni salafi Tanzania anafanya rududi? Je, kila salafi hapa Tanzania anafanya rududi? Kwa sababu we unasema tumeifanya dini yetu kuwa asiyefanya rududi huyo si salafi. Sasa tunakuuliza, je, kila salafi hapa Tanzania anafanya rududi? Kisha akaendelea kusema Abu Mus'ab hadahu Allah, niambie ni nani aliyejeruhiwa na Ibn Baz? Yani min alajab, bal min a'jab alujab, katika mambo ya ajabu kabisa. Abu Mus'ab anauliza ni nani aliyejeruhiwa na Ibn Baz?
Mnamjua nani ambaye amejeruhiwa na al-Imamu Ibn Baz? Kama dawa salafia ni lazima kujeruhi.
Hii inaonyesha kwamba Abu Mus'ab si mtu wa kufuatilia haya masail, hafuatilii masail, hafuatilii fatawa za ahlul ilmi, hafuatilii fatawa za kimanhaji. Ndio maana anauliza swali hili. Lakini mtu anayefuatilia fatawa za kimanhaji za maimamu na maulama Hawezi kuuliza swali kama hili. Kwa hiyo sisi tunakwambia Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala amewajeruhi watu wengi, amewajeruhi watu wengi, ewe Abu Mus'ab kama hujui. Katika hao Al-Imam Ibn Baz amemjeruhi Osama bin Laden, Al-Imam Ibn Baz amemjeruhi Saad Al-Faqihi. Nenda kaangalie Majmuu Fatawa Maqalat lisheikh Ibn Baz mjalladi wa 9 ukurasa wa 100, utaona Al-Imam Ibn Baz akiwajeruhi watu hao. Sasa wewe unauliza vipi kwamba Ibn Baz amemjeruhi nani na nani? Sasa hiyo manhaji gani unayojua wewe? Wewe unafuatilia manhaji ya Abu Mus'ab kweli? Kweli mtu anayefuatilia manhaj as-salaf na fatawa za maulama katika manhaj anauliza maswali kama haya? Lakini pia Al-Imam Ibn Baz amemjeruhi Saddam Hussein, bali amemkufurisha katika fatawa yake mjeledi wa 6 ukurasa namba 155 katika Majmuu Fatawa Maqalat Sheikh Ibn Baz mjeledi wa 9 ukurasa namba 155, Al-Imam Ibn Baz amemkufurisha Saddam Hussein, amemjeruhi. Si kumjeruhi tu kwa kumbidaisha au kumfasikisha, kumuingiza katika fiski, kwa sababu jarhu inaingia huko ikiwa katika uadilifu. Mtu anajeruhiwa katika uadilifu wake, imma kwa kukufurishwa au kwa kubidiishwa au kwa kuingizwa katika fiski. Sasa Al-Imam Ibn Baz amemjeruhi Saddam Hussein, bali amemjeruhi kwa kumkufurisha, kwa kumuingiza katika kufuru. Akasema kwamba huyu amekufuru mpaka atubie na aache yale aliyonayo ambayo ni sababu yeye kumuingiza katika kufuru. Sasa wewe leo Abu Mus'ab unauliza eti Ibn Baz amemradi nani? Ni nani aliyejeruhiwa na Ibn Baz? Kweli haya ni maswali ya kuulizwa na wewe Abu Mus'ab, mtu ambaye una majigambo, unawatuhumu mashekhe kwamba bado hawajajua manhaju salaf na wewe ndio unaijua, na kusema kwamba hili jengo la usalafi linataka livunjwe, lijengwe tena upya, ndio utalijenga wewe Abu Mus'ab ikiwa litavunjwa? Kwa maneno haya na maajabu haya unaoyaleta katika manhaj, unauliza aliyejeruhiwa na Ibn Baz. Fuatilia fatawa za al-Imam Ibn Baz, ewe Abu Mus'ab. Kwa hiyo in kunta tadri fatilka musibatun wa in kunta la tadri falmusibatu a'zamu, au kama qila. Ukiwa unayajua hayo unayoyadai na unayasema kwa kupotosha na kupindisha, basi huo ni msiba, msiba. Lakini ukiwa unayasema hayo na wewe hujui, basi msiba ni mkubwa zaidi, msiba ni mkubwa zaidi. Au kinyume cha hivyo, kama ilivyokuja, kama ilivyosemwa. Kwa hiyo hii ni halaka namba 1, tutasimamia hapa biidhnillahi taala. Tutaendelea na halaka namba 2 insha Allahu taala, tukiendelea kubainisha yale ambayo yameharibiwa na ndugu huyu Abu Mus'ab Adam hadahu Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.